بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya durus almanhajiyya tusema kuwa tutaanza risala usul ad-da'wa as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Jana walillahi alhamdu wal minna tulimzungumzia mwandishi rahimahullahu ta'ala kwa kifupi na sira yake mpaka kufariki rahmatullahi ta'ala alayhi akiwa na umri wa miaka 38, kijana mdogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika ilmu kiasi kikubwa sana, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Leo biidhnillah ta'ala tutaanza na utangulizi wa hii risala. Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim, kisha akataja muqaddima: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. يعني خطبة الحاجة ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitanguliza katika khutba zake alayhi salatu wassalam. Qala faqad qamat ad-da'wah as-salafiyya ala ba'd al-usul. Imesimama da'wa salafiyya juu ya baadhi ya misingi, والتي باينت بها ما عداها من الفرق الناكبة عن الصراط المستقيم. Misingi ambayo yamebainisha na kuiweka wazi da'wa salafia kutokamana na da'wa nyinginezo katika makundi yaliyopinda na kupotea kutokamana na njia iliyonyoka. Kwa hii da'wa sio sisi peke yetu tunaolingania, walillahi alhamdu wal minna, kuwa watu wa Afrika peke yake ndio wanaolingania ikaonekana ni kitu kipya, la, bali ulama kama Sheikh Abdul Salam rahimahullah, na leo katika waliokuwa hai Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, Sheikh Rabi' hafidhahullah, na wengineo katika maulama wengi wetu wakubwa wanaolingania katika hii da'wa. Kwa hii da'wa salafia ina msingi, na uzuri wa da'wa salafia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo na kuachia masahaba wake wakaifikisha kwa huu umma, Ni da'wa ambayo misingi yake iko wazi kabisa, ndio Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila anayefuata hii manhaj au huu mfumo ana misingi ambayo hutembea juu yake, hateteleki wala haibadiliki misingi hiyo, kinyume na zilivyo da'wa nyingine ambazo zimepinda kutokamana na hii njia iliyonyoka. Utawapata katika kila jambo wana mawqif tofauti na nyingine, kila jambo wana mawqif tofauti na ile nyingine waliokuwa nayo kabla ya hapo. Na hii ni kwa sababu hawatembei katika misingi, hawana misingi. Na mimi nawapa, chukueni hii challenge, wapeni mahizbi kwa mfano, waulizeni ni ipi misingi ya da'wa yenu, kisha waambie. Wallahi waulizeni, na ikiwa wao waweza kujibu ili swali watujibu. Wao watembea katika misingi gani? Wataje misingi ya da'wa yao. Da'wa salafia ina misingi yake iliyotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Sasa na hawa wenzetu, hebu waulizeni nyinyi, hebu tutajieni misingi yenu, kama vile hawa masalafi wataja misingi ya da'wa salafia, na nyinyi tutajieni misingi ya da'wa yenu ni ipi, kisha msikie ikiwa kuna misingi wanaoifuata. Ndio utaona watu waenda bila ya mpangilio, leo asema hiki, kesho abadilika asema kile. Hana misingi ambayo atembea juu yake. Umuhimu wa kufahamu hii misingi ni kuwa utabakia katika asli ile ile bila ya kupinda kulia wala kushoto, kwa sababu una misingi ambayo ya kupeleka, ya kufanya uchunge misingi kama hii ya hii da'wa salafia mubaraka. Qala walaqad da'ani lijam'iha amrani dhahiran, kile kilichoni elekeza mimi na kunilingania mimi na kunifanya mimi nikusanye hii misingi ni mambo mawili yako wazi. Al-amru al-awwal ma ra'aytuhu wa ra'ahu ghayri min ta'alluqi ba'd al-jama'at al-islamiyyah al-hizbiyyah al-ba'idah 'an manhaj as-salaf bihadha al-ism at-tahir al-sharif, ni kile ambacho nimekiona mimi na wengine pia wamekiona, baadhi ya makundi ya kihizbi haya na ahlul ahwa wal bid'a, namna yalivyong'ang'ania pamoja na kuwa yako mbali kabisa na manhaji ya salaf, wakang'ang'ania hili jina tahara tukufu, pia wao wakaling'ang'ania. Au ma adda ila ma'nahu min al-intisabi ila salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, au ikiwa hawatojinasibisha na salafia, basi kile kinachobeba maana yake kuwa sisi twawafuata wale wema waliotangulia. Ama hamjawasikia leo mpaka masufi pia wasema kuwa wao wafuata wale wema waliotangulia. Na mwanzo ilivyokuja hii da'wa na kufika katika hizi sehemu ambazo twaishi, hawa hawa tuliwaona wakiipinga vikali sana na wakasema hakuna kitu kama hicho. Lakini ilivyokuwa, alhamdulillah, duati wa hii manhaj wakilingania na kuelimisha watu mpaka wengi wakaelewa kuwa hii dawa ni haki, ikabidi watafute njia ya kufanya talbis ya kuwakanganya wale wasioelewa, kwa sababu watajiona wafuasi wao wako nyuma. Wenzetu wale, angalia, wafuata wale wema waliotangulia, na sisi mbona dawa yetu hatujielewelewi? Wakasema na sisi ndio wa kweli katika kuwafuata wale wema waliotangulia. Na hawa tuwaiteni salafia jadida, na nyinyi wao hawana jina wao, sio ni salafia kadima ama nini, sielewi. Lakini wao wakawaita wale wanaofuata huu mfumo kuwa hawa ni salafia jadida, ili waonekane wamekuja na mambo mapya ambayo hayakuwepo tangu huko mwanzo.
Na wao wawe ndio wamekuja na yale ambayo yalikuwepo tangu na huko mwanzo. Kadhabu wallah. Na hivi ndivyo walivyofanya uongo. Hii ni sababu ya kwanza iliyompelekea shekhe kukusanya misingi haya. Sema alladhi qala fihi an-nabi sallam, mfumo wa salaf ambao Mtume sallam ameusifu aliposema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Faakhadhat hadhihi aljamaat, Mtume sallam alisema wabora katika watu ni karne yangu, kisha wanaokuja baada yao, kisha wanaokuja baada yao. Sasa hawa wakajinasibisha na salafu salih wakati wako mbali kabisa na manhaju salaf. فأخذت هذه الجماعات الحزبية تصدر كتبها ورسائلها باسم السلف وأهل السنة. Kuna vitabu vyatoka vya mahizbi lakini kwa jina la kuwa kwa jina la salaf na ahli sunna, kwa wao ni masalafi na ahli sunna. Na wengine ambao hulikataa hili jina la salafia husema wao ni ahli sunnati wal jamaa. Basi wewe si salafi, mimi si salafi, ni ahli sunnati wal jamaa. Sasa ahli sunnati wal jamaa na salafia ni wapi na wapi? Si ni hao hao tu. الفرقة الناجية، الطائفة المنصورة، أهل السنة والجماعة، السلفية، أهل الحديث، أهل الأثر، wote hao ni wamoja. Kwa ukaona wako namna hiyo. Wahum bihadha al-amal yadussuna as-summa fi al-asal. Kwa kitendo kama hiki wanachokifanya ni kuwa watia sumu ndani ya asali. Mtu akiona aona ni asali, lakini ukweli ni sumu. Qala ويختفون وراء هذا اللقب للتلبيس والتضليل. Tawaona wamejificha nyuma ya hili jina, laqab hii ya ahli sunna au salafia, kwa ajili ya kufanya talbis, kuwakanganya watu na kuwadanganya watu, na at-tadlil, na kuwapoteza watu. وكم والله في هذه الكتب والرسائل من مباينة للمنهج السلفي. Lakini ukitizama subhanallah katika vitabu na rasail unaziandika ni mangapi ambayo yako mbali kabisa na manhaj ya salafu salih. Wa nusratin limadhhab al-khuluf wal firaq ad-dalla, na kunusuru madhehebu ya wale watu wa bid'a waliokuja baadaye na mapote potofu, kal khawariji wal mu'tazila wasufia. Sababu khawarij pia wajiita salafia jihadia. Khawarij sema wao ni salafia jihadia, kama wale waliokuwa Aljazair kule wakajiita salafia jihadia, na mfumo wao uko mbali kabisa, bali ni mfumo wa khawarij na wengine mu'tazila, bali mpaka masufi pia. Masufi pia leo wamekuwa wao wasema kuwa wao ndio wa kweli katika kuwafuata wale wema waliotangulia. Sijuzi tu mlikuwa mkisema salafia kuwa ni watu waovu, mpaka mkiwaita mawahabi, mkiwaita kila majina. Leo limekuwa hilo ambalo mwawasingizia wenzenu kuwa ni ovu, ushaona watu wameliona ni jema, sasa mtaka kujinasibishia nyinyi. Kukawa na mkutano mkubwa kule Shishani, wakataja kuwa Ashaira wakiwemo na kina Al-Jufri na wengineo kuwa wao ndio ahli sunna, na hawa wanaoita al-Wahabia si katika ahli sunna. Ingelikuwa ni premende mwazigawanya, basi zigawanyeni namna hiyo, lakini ukweli wa mambo uko wazi kabisa, mko mbali kabisa na manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Al-amru thani, jambo la pili lililopelekea katika kukusanya misingi hii, ma qamat bihi hadhihi aljamaat au ba'dha min at-ta'alluq bi ba'd ahli as-sunnah wal jama'ati litahqiqi hadafin mu'ayyan, ni kile walichokifanya baadhi ya haya makundi katika kushikamana na baadhi ya ahli sunna, wanaovyuoni wa ahli sunnati wal jamaa, Ili kuhakiki baadhi ya malengo yao maalum wanaoyajua. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batili. Utawaona wako karibu na yule mwanawachuoni ili waonekane wako na yeye, lakini kuna ajenda zao ambazo wamezipanga wataka kuzifikisha kwa kutumia jina la yule mwanawachuoni. Hili pia walifanya, ukaona wajifanya ni wako karibu na yeye, ni wanafunzi wake, wanusuru maneno yake na kuchapisha vitabu vyake na kueneza maneno yake. Hivi ndivyo wanavyojifanya. Inma yusalu ilayhi, nasema an tariqi hadha ash-shakhs alladhi ta'allaqu bihi, wana hadaf muayyan, wana malengo maalum ambayo watayafikia kwa njia ya kupitia huyu mtu, kwa sababu ana kabul kwa ahli sunna, kwa wapitia kwake. Wa huwa fi alhaqiqati bari'un kull albaraa min hadha at-ta'alluq, na uhakika wa mambo huyu mwanachuoni yuko mbali kabisa na haya mafungamano wanaoyadai hawa watu, yuko mbali kabisa. Lakini jamaa watumia njia kama hizi, watu wa batil watumia njia kama hizi. Haya yazungumza Sheikh Abdul Salam rahimahullahu ta'ala kuwa amempelekea yeye kuandika hii misingi. Walikai yakuna al-kalam wadihan, walikai yakuna al-kalam wadihan fa innani aqul, ili haya maneno yawe wazi zaidi, mimi nasema inna jama'ata al-ikhwan al-muslimin, hili kundi la ikhwan al-muslimin dandanu hawla juhud al-Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah fima yusammunahu bilhakimiyya. Utaona wazungumza na kuzunguka katika juhudi za Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh ambaye ni mwalimu wa Sheikh bin Baz rahimahullah, mufti, katika yale wanaoyaita al-hakimiyya. Hakimiyya ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, hukumu aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na mfano kama huu pia leo tunao, utawaona mahizbi huku wakijifanya wako karibu sana na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wajifanya wameshikamana sana na juhudi za Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ama Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ama wakati mwingine Sheikh Al-Albani rahimahullah, mpaka juu ya mimbar akizungumza hadithi akwambia na alisahihisha hadithi ni bingwa wa hadithi katika asri hii Sheikh Al-Albani. Sasa mtu akisikia maneno yao na mashaallah wako na Sheikh Al-Albani pia katika da'wa yao ni ile ile Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini ukweli wa mambo ni kuwa ni waongo. Wao wajua kuwa hawa ni wanawavyuoni ambao wamepata kabul kwa ahli sunna, kwa hivyo wapitia hapo katika kupitisha ajenda zao. Kwa kiambo, lakini mashekhe wao si wale wale, mashekhe wao si wale wale tu, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Al-Albani, lakini wachukua maneno gani kwa wanawavyuoni hao? Utakuta kuwa wayachukua yale yanaonasibiana na wanaoyataka wao, na hivi ndivyo waliofanya Ikhwan Muslimin. Faabrazu juhuda hadha al-imam fi hadhihi al-qadaya. Hii qadhiya tutakuja kuitaja insha Allah taala katika kitabu Aqidat at-Tauhid, akiwa zungumzia mas'ala al-hukmu bighairi ma anzala Allah. Kwa wakaona katika hii qadhiya wana sehemu katika fikra zao pengine labda watazipenyeza kwa maneno ya Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa wakawa wadhihirisha zile juhudi za Imam rahmatullahi alayhi, lidhannihim anna ma fi kalamihi yuayidu batilahum alladhi intawa alayhi min takfir ad-dawla, wakidhania kuwa maneno yake yawasapoti ile batili yao walioificha ndani ya nafsi zao katika kukufurisha daula. Wa min thamma jawazu al-khuruj alaiha, kwa hivyo kinachofuata yajuzu kutoka njia ya taa ya wale viongozi, kupindua serikali. Wakadhabu alayhi waftarau wallah, na wamemsimzia uongo, wamemzulia wallahi. Famawqifuhu min ad-dawlati wadihun la ghubara alayhi. Huu ni mfano tu mawqif na msimamo wa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim juu ya daula ya mamlaka, mawqif yake yako wazi, bali yeye ni mufti wa mamlaka wakati wake.
وقد تكلم رحمه الله تعالى بكلام حسن بديع في رسالة اسمها نصيحة مهمة في ثلاث قضايا. أنا رسالة هي nzuri sana, amezungumza kadhia hii tena kwa maneno mazuri. Wadhakara mawqifahu min wulati al-amri, akataja msimamo wake juu ya viongozi wakati huo. Wasarraha biwujubi ta'atihim fi ghairi ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala, akataja wazi uwajibu wa kuwatii viongozi hawa pasi na maasiya, bimaana maadamu hawajakuamrisha maasiya basi ni wajibu kuwatii. Katika maasiya usiwatii katika yale maasiya peke yake, lakini maadamu amekuamrisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu juu yako kuwatii. فهذا الكلام الذي سطره الشيخ في تلك الرسالة وأمثاله هو من صلب موضوع جهود الشيخ في الحاكمية. Haya maneno haya aliyozungumza katika hii risala aliyoandika Sheikh rahimahullah katika risala yake hiyo na mfano wake ni katika uti wa mgongo wa maudhu ya juhudi za Sheikh Muhammad bin Ibrahim katika suala la al-hakimiyya, kuzungumzia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhukumiana kwa sheria ya Allah. Lakin alqaum kalladhina wada'u usbu'ahum ala ayati at-taurat allati ja'at fi az-zunati mubayyinatan wujuba rajmihim liikhfaiha wa katmiha. Lakini hawa mabwana wamefanya kazi kama walioifanya Mayahudi mbele ya Mtume sallam, kufunika na vidole vyao ile aya katika Taurat inayotaja kuwa wanaozini baada ya kuingia katika ndoa wapigwe kwa mawe. Kwa hivyo wao wakataka kuificha wakaweka vidole vyao wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa wafanya mfano huo huo. Nasallallahu salamata wal muafa. Na wallahi haya maneno aliyozungumza kuhusu mahizbi wal ikhwan almuslimin waliomfanyia Sheikh Muhammad Ibrahim, na leo ndio yanavyofanywa hivi hivi juu ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah au Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala au Sheikh Al-Albani au kadhalika Sheikh Al-Fauzan. Leo utaona kwa mfano akaulizwa Sheikh Al-Fauzan suala fulani, akajibu kama wanavyotaka wao, kama wanavyodhania wao. Nitawapa mfano. Sheikh Al-Fauzan ameulizwa suali, kwa mfano, wasemaje kuhusu mtu fulani? Na maulama wakiona kuwa hakuna maslah katika wakati ule kuzungumza katika ile kadhia, mara nyingi huwa watoa watu katika kuuliza maswali kama haya. Akasema maneno kama da'una min dhikri al-ashkhas, tuacheni na kutaja taja watu majina, wacheni kutaja taja watu majina. Jamaa wakachukua ile fatwa wakaifanyia tarjama Kiingereza, Kiswahili, Kihindi, kinini, lugha zote hizo. Manhaji ya Fauzan hataji majina. Haya, sawa. Habari. Mko wapi katika rudud za Sheikh Al-Fauzan za waandishi wa magazeti? Ziko katika mujallad hivi, nafikiri sasa imekusanya mujallad mbili, lakini zilikuwa kama mujallad 5. Katika kila anachokirudi, qara'tu ma qalahu fulan ibn fulan, ataja na majina yao. Mko wapi na Sheikh Al-Fauzan alipoulizwa kuhusu Abdullah Al-Mutliq akasema kuwa hadha hizbi ikhwani, kataja kwa jina. Sasa hili hawatalidhihirisha hata siku, utasikia hata siku moja ikitajwa sasa tarjama hii. Ilikuwa Sheikh Al-Fauzan pale ndo hataki watu wataje watu, lakini yeye wa mfumo wake iwataja watu. Sasa utaona wakichukua ile ndio wakiiweka kwenye maklipu yao, alafu baadaye mwasikia hawa wasema masalafi wa wakhalifu wanaovioni wao. Si kweli, ni waongo, ni mna tabia zilizokuwa kwa Mayahudi za kuficha uhakika na ukweli wa mambo. Hii ni tabia yenu nyinyi, na uongo kwa mahizbi ni kitu cha kawaida tu kwao, kama kunywa maji tu wasema uongo. Alafu la shangaza ati wao pia wanyosha video wale waongo wale, wana wazimu. Kila kinachotajwa hapa kina ushahidi wake. Qala Allah qala Rasulullah, nasema wanaoviona wanasema yale yale maneno mwanachuoni atazungumzwa pale yote, hakuna kuficha hapa. Na hili ndio linalowaumiza watu wa bid'a, hili ndio linalowaumiza. Ala anna mustalaha Alhakimiyya alayhi maakhidh. Hii mustalah ya alhakimiyya pia ina matatizo hii mustalah, ili neno alhakimiyya kutumia mustalah. وقد نقده غير واحد من الكتاب والمفكرين, katika wao hao maikhwani waandishi wao na wale wanaoita mufakirin wameikosoa hii. وقال عنه الدكتور محمد عمارة، دكتور محمد عمارة sema إنه شعار دخيل, ni shi'ar iliyoingizwa na kuchomekwa ala turathina alqadim, katika turathi yetu ile iliyotangulia ya zamani, wajtihadina alhadith, na ijtihadi yetu ya sasa. Imeingizwa hii istilah hii neno la alhakimiyya mustalah huu. وذهب بعض الكتاب كمحمد سعيد العشماوي au kama ikhwani, na hakuna raha kama kumrudi mtu kwa watu wake, mrudi mtu kwa watu wake kama masufi hao. Hawa masufi kitaka kuwarudi warudi kwa vitabu vya Shafi'ia, kwa hiyo hawana mahali pa kukimbia, maanake wakhalifu kweli kweli wanaoviona kishafi'i hawa masufi. Kwa hiyo kitaka kuwarudi vizuri, usiwaambie maneno wanaoviona madhehebu mengine kama wanavyodai wao kuwa hayo madhehebu nyingine, warudi na hawa hawa wanaovioni wetu wa kishafi'ia. Wa Ahmad Kamal wa Hafidh Diab, wote wa Misri katika maikhwani wote wamekwenda kuwa ila anna hadha shi'ar huwa nafsu shi'ar al-khawarij alladhi rafa'uhu ayyam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa huwa la hukma illa lillah. Hawa wasema hivi hivi wanavyosema al-hakimia ni kama shi'ari ya khawarij walioitangaza wakati wa Ali ibn Abi Talib waliposema la hukma illa lillah. A'udu fa aqul, sema narejea kusema لما رأيت هذا العمل المشين من هذه الجماعات أثر على بعض شبابنا, nilipoona hii kazi mbovu kutokamana na haya makundi maovu walivyofanya mpaka ikaathiri baadhi ya vijana wetu. Wa khada'ahum bimithli hadhihi shi'arat, wakawahadaa kwa mfano wa shi'ar kama hizi. Ahbabtu an adhkura usulan lid-da'wati as-salafiyya, nimependelea nitaje misingi ya da'wa salafiyya. Biha yatamayazu ahlu al-haqqi min ghayrihim, kwa misingi haya hubainika watu wa haki kutokamana na wengineo katika wapotofu. Yatamayazu salafi haqqan min al-mudda'i al-kadhib, kwa misingi haya atabainika yule salafi wa kikweli na anayedai uongo kuwa yeye ni salafi. Na hivi ndivyo tunavyowafahamu sisi. Ukijiita kuwa ni salafi utaangaliwa hii misingi wasemaje, uangaliwe hii misingi waikhalifu ama waambatana nayo. Fa inna fi'aman minan nas imtataw as-salafiyyata wa hiya minhum bura, kuna watu wamepanda wamechukulia salafia kama kipando na usalafi uko mbali na wao. Falasha'iratu yaz'umuna annahum min ahli sunnati wal jamaa wa kadhabu, asha'ira wadai kuwa ni katika ahli sunnati wal jamaa na ni waongo katika hilo. Wal ikhwanu almuslimun yaz'umuna annahum min ahli sunnati wal jamaa, na ikhwan almuslimun wadai wao ni katika ahli sunnati wal jamaa. Wa bawnun kabirun baina ahli sunnati wal jamaa wa baina manhajihim wama yasiruna alayhi, na kuna tofauti kubwa mno baina ya ahli sunnati wal jamaa, manhaji yao wanaoifuata, na baina ya manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, kuna tofauti kubwa sana. Wa hadhihi al-usul allati sawfa adhkuruha muttafaqun alayha baina du'ati al-manhaj as-salafi qadiman wa hadithan. Asema na hii misingi nitakayoitaja hapa wameafikiana walinganizi wa mfumo huu wa manhaji hii ya salafia, wale wakale na wale waliokuja baada yao katika wanaovyuoni wao, hawana tofauti katika hili. Kisha akasema وقبل أن أذكر هذه الأصول وأبينها، وقبل أن أذكر هذه الأصول وأبينها بيانا شافيا كافيا إن شاء الله، أقول kabla ya kutaja misingi hii na kuibainisha ubainifu utakaoponya biidhnillah na kutosheleza insha Allah, nasema Inna salafiyata allati nad'u ilaiha, na haya maneno muhimu sana, haya maneno muhimu sana, isikilizeni. Na sisi alhamdulillah kutoka Allah subhanahu wa ta'ala tukutuongoza katika hii manhaj, hivi ndivyo tulivyokuwa tukifahamu. Inna salafiyata allati nad'u ilaiha, salafia ambayo tuwalingania watu kuifuata na kuikubali, laysat kaljamaat alislamiyyah alhizbiyyah almawjudah al'an, si kama haya makundi ya kihizbi haya yaliyoko leo. Makundi haya vipi? Makundi haya na mifumo yao yanayokhalifu mfumo aliokuja na Mtume sallam. Ikiwa uko na sisi basi uko na sisi, ikiwa hauko na sisi basi wewe uko nje ya jamaa yetu. Idh inna salafiyata hiya jama'atu almuslimin, salafia ndiyo jamaa ya Waislamu. Fakullu man i'taqada alaqidata as-salafiyata waltazamaha fi waqi'ihi fahuwa as-salafi. Eleweni hili. Kila ambaye ataitakidi itikadi hii salafia akashikamana nayo kisawasawa katika waqi' yake, akawa mkweli, bimaana akaitekeleza katika maisha yake, huyu ni salafi. Si lazima awe ajuana na sisi, ajuana na sisi, tujuana naye, tujuane naye, kule atakakokuwa, maadamu afuata hii manhaj, basi yeye ni salafi. Wala salafi haikufungwa na watu maalum. Kama huko na sisi wewe si salafi, kama uko na sisi wewe ni salafi. Uongo. Anayesema maneno hayo na kuyanasibisha kwetu muongo. Bali mtu yoyote anayefuata huu mfumo ni salafi popote atakapokuwa, iwe tujuana naye tujuani naye, yeye ni salafi. La nufarriqu baina ahadin wa ahad, hatutofautishi baina mmoja na mwingine. Walaysa lana irtibatun bighairi ulati amrina min hukamin wa ulama, na hatuna irtibat, mafungamano na yoyote mbali na viongozi wetu na wana wa vioni. Hili lieleweke, hili wana wa vioni wetu ni wajibu kwetu sisi, tuwaona kuwa tuwatii ni wajibu wetu kwa dalili ya Qur'an na Sunna kuwatii viongozi maadamu hawajatuamrisha maasi. Na sisi kwetu sisi ni manhaj na ni mfumo wetu kufungamana na wana wa vioni wetu, si wanafunzi, wana wa vioni. Kwa usije ukashikamana na fulani na allan, la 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 la, na ulama kama tutakavyowataja hapa mbele, kufungamana na wana wa vioni. Kwa mtu asiende akasingizia akasema wale wafungamanisha watu na nafsi zao, la, bali wanafunzi ni urdha ya khata mara nyingi, kwa sababu mwanafunzi aweza kukosea sana, lakini mwana wa chuoni ambaye pia hukosea, lakini si kama mfano wa mwanafunzi, sababu wajua mengi mwana wa chuoni, kuna mengi anayoyafahamu ambayo mwanafunzi hayajui. Kwa hivyo mafungamano yetu kwa wanawavyuoni wetu, asiwajie mtu akawafunganisha na fulani na allan, awajieni yule ambaye atawafunganisha nyinyi na maulama, wanawavyuoni na wajulikana ulama wa ahli sunna. Kuna wengine waweza kufunganisha na mtu mpaka ukakataa akwali za wanawavyuoni, waliyadhu billah, ukamtanguliza yule mtu, makosa. Wa nahnu la nukhfi shay'an mimma indana, hatufichi chochote katika yale ambayo tunayo, hatufichi. Bal ma nahnu alayhi mudawwanun fil kutub, yale tunayoyazungumza yameandikwa katika vitabu, sisi tunukuu. Masmu'un fil ashrita, na yasikilika katika audio hizi. Zamani ilikuwa ni ashrita, leo ni hizi audio. Fala sirriyata wala tanzima siwa tanzim wali al-amr, hakuna usiri katika hii da'wa wala hakuna mipango ya chini chini isipokuwa mipangilio ya viongozi wetu. Wanara lirtibata biulamai salaf amran daruriyan, na sisi tuona kufungamana na wanawavyuoni wa salaf ni jambo la dharuri. ويمثلهم في القرون المتأخرة أئمة الدعوة النجدية رحمة الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين ومن تأثر بهم في وقتهم ومن بعدهم. Na pia waingia hapa Hawa wanawavyuoni waliokuja katika karne zilizokuja baadaye kama Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na wanawavyuoni wa da'wa waliosimama kule Najd na wengineo katika wale ambao wameathirika na ilmu kama hii kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika wakati wao na waliokuja baada yao. ونأخذ الآن عن علمائنا المعروفين بالسنة الذين لم يتلطخوا بأوضار البدع أي بأوساخ البدع. Na sasa hivi tutachukua ilmu yetu kwa wanaovyuoni wanaojulikana kwa sunna, hawajachafuka na uchafu wa bid'a, walam yatalabbasu bishay'in min alhawa, wala hawakuwa ni wenye kuchafuka na chochote katika matamanio ya nafsi na kufuata bid'a. Wa hum kuthur walillahi alhamdu wal minna, na wanaovyuoni wetu ni wengi walillahi alhamdu wal minna. Minhum, kisha akataja الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله بن باز رحمه الله، الشيخ محمد ابن ناصر الدين الألباني، محمد بن صالح العثيمين، صالح بن فوزان آل فوزان، عبد الله بن عبد الرحمن الغديان، صالح بن عبد الرحمن الأطرم، الشيخ عبد المحسن بن حمد العباد، عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ، بكر بن عبد الله أبو زيد، صالح بن محمد اللحيدان، na sasa hivi walioko hai, wa ghayruhum min ikhwanihim alulama mimman sara ala shakilatihim, na wengineo katika wanavyuoni waliofuata mfumo huu waliokuwa nao wanavyuoni hawa. Sasa tuseme kwa mfano takriban wengine wako hai katika hao, takriban listi nzima hii ya hao wanavyuoni washafariki. Tuache Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Al-Abbad, Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh, lakini wengi katika hawa washafariki. Sasa kuna baadhi ya watu hudhania kuwa kufungamana na wanawachuoni ni wewe kuwa pengine labda wazungumza na wao moja kwa moja. Hilo ni jambo zuri ikiwa litapatikana. Ikiwa hilo haliwezekani, basi hawa wanawavyuoni hawa kusoma fatawa zao, kusomesha vitabu vyao, shuruhat walizosherehesha zao wasoma, kukitokea fitna watu kurudi kwao, huko ndiko kufungamana na wanawavyuoni. Kwa hiyo hivi ndivyo mwanafunzi au salafi anavyofungamana na wanawavyuoni wake. Wa nahnu la na'taqidu fihim al-isma, lakini ieleweke kuwa sisi hatuitakidi kuwa hawa ni ma'sumin, bal hum basharun yajri alayhim ma yajri ala sa'iri al-bashar min al-khata'i wan-nisyan. Wao pia waweza kukosea kama vile mwanadamu yeyote aweza kupata, aweza kukosea, waweza kusahau, haya yote yapita kama vile mwanadamu yeyote mwingine. Wa nahnu na'tani bil ilmi. Kuanzia hapo insha Allah taala tamalizia, naona wakati umesonga sana, nilikuwa najaribu kumaliza mukaddima lakini ni mrefu. Tutarudi tena wa na'khudhu al'an an ulamaina, kisha tutaendelea mpaka tumalizie mukaddima insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟